Alafu jana naongopea na nyinyi mmekaa waandishi. Unajua Yanga tunafanya mabadiliko ya kiutawala. Ametoka, nimetoka mimi, sio amekuja Dismas. Yanga alifukuzwa na Manji. Pumbavu anasema alifukuzwa. Aliondoka akakaa mtaani miaka miwili ndio kaokotwa kapo ODC. Anaongopea watu anasema nani alimwambia hivyo? Yaani nafasi yetu tujui. Kafukuzwa hadharani, kamtukana Manji, kamtukana makamu mwenyekiti Clement Sanga, wakamfukuza the next day. Na wakati anafukuzwa kwa kafungiwa na TFF. Si miaka mitatu, si miaka miwili. Muongo mkubwa. Yeye alifukuzwa Yanga, muongo, alifukuzwa. Hakuwahi kufanya mabadiliko ya, ina maana aliachia mwenyewe pale Yanga. Unahoji, oh, kwani aje aondoke? Jamani, si ndio jile, yani niondoke? Kwani ache kazi Simba? Eti kwa sababu nipo, napendwa. Wana Simba wanaridhika na kazi yangu. Kwa hiyo nataka niondoke? Yaani jamani, si roho mbaya wazi. Kwa yani kiasi cha hofu kwao wanatamani nife. Kwanza usalama wangu sasa hivi ni mdogo. Sasa hivi usalama wangu ni mdogo, siwezi kutembea peke yangu. Wana Simba wanilinde, serikali nilinde. Sasa hivi naweza nikapigwa risasi. Kama watu washafikia mahali wanataka niondoke, hawashindi kuniua hawa. Yes. Wanaweza kaniwekea sumu. Siwezi sasa hivi mimi siwezi kutembea pahali peke yangu, siwezi kula peke yangu. Jerry jana amesema yeye ndio alinitibia kunipeleka India. Na amelirudia mara nyingi. Kwanza sio ungwana. Hata kama kweli sio ungwana hata kidogo. Wala sio mpira huo. Kwanza sio kweli. Milioni 1 yao nilichopanga sasa. Sababu limerudiwa mara nyingi. Nimerudiwa mara nyingi. Nimwambie msaidizi wangu, mimi siwezi kwenda Yanga. Kesho asubuhi saa 2 mimi nitakuwa nimefika Dar es Salaam. Aje nichukue airport. Nimpe milioni 1 akaipeleke Yanga. Sio vizuri kurudisha kitu chosaidiwa na wengi, lakini kwa hii ilipofikia ni kuidhalilisha familia yangu, ni kuidhalilisha wana Simba, lakini kuonyesha sio ungwana. Milioni 1 ni kitu gani? Halafu umetoa kwenye group la WhatsApp. Yeye anasema ndio wamenitibia. Yanga hawajawahi kunitibia mimi. Milioni 1 mimi nimetibiwa kwa dola 23,000. Hata sikumbuka kwa sababu haikuwa katika budget ya dola 23,000. Unadhalilisha mzee wangu, unadhalilisha familia yangu kisa habari za mpira. Yeye anajua Yanga kuliko Sunday au kwa kutona Manara. Kama unanidhalilisha mimi kwa sababu mpira mimi nawatania tu Yanga, sijawahi kumtukana mtu. Na utani ni jadi ya Simba na Yanga. Si ndio maana sijawahi kupelekwa polisi wala TFF kwa ajili ya defamation. Sijawahi. Mwaka wa 6 huu. Hunipati mimi kwa defamation kwa sababu niko smart kichwani. Najua huu ni utani, hii ni defamation. Sasa hiyo unaona mimi sio shtaki, wala simpeleke mtu mahakamani. Lakini najua serikali itafanya jambo. Waislamu watasema. Ukichezea dini yao Waislamu hawakuachi. Na sifanyi uchochezi, kasema kweli, mimi simesikia, hakudharau walimu wa madrasa. Waislamu watasema tu na watamfyatua. Watamwacha, watafyatuka kila mtu kwenye engo yake, kila mtu atafyatukia kwake. Niwashukuru na mtania radhi kidogo, mwishoni huku nilikuwa nimekuwa mkali kidogo kwa sababu na mimi kama nilivyowaambia ni binadamu, lakini nawashukuru sana.
Kwa shilingi 45,000 tu kutoka mtandao Super wa Vodacom utapata simu janja ya kitochi yenye uwezo wa internet ya 4G